Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo Mungu ametupa neema na tunahitaji tujifunze juu ya ndoto tano zinazoonyesha kwamba kifo na majanga yaliyopangwa na mchawi au adui yako kukupata yamempata yeye kirahisi na bila kutegemea. Kusoma kile kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, maandiko matakatifu yanasema Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali katika ndoto, katika maono, katika usingizi. Unapompata mtu kitandani, ndipo huyafunua masikio yake na kutia muhuri mafundisho yake. Lakini pia tukiangalia lile neno kutoka kitabu cha Hesabu 12 ule mstari wa 6, maandiko yanasema akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na kujifunua kupitia maono, lakini si kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu kwenye nyumba yangu yote, yeye nitazungumza wazi wazi, yaani hata umbo langu ataliona. Lazima tujue ndoto ni sauti ya Mungu halisi, ambapo kwenye Biblia Mungu alikuwa akizungumza asilimia kubwa sana na watu wengi kupitia ndoto. Sasa usipuuze ndoto kwa sababu imebeba hatima yako na mwelekeo wa maisha yako. Sasa tunaenda kujifunza ndoto tano. Ukiziona hizi, jua wachawi, waganga na maadui waliopanga kukuangamiza wameangamia kwenye shimo walilolichimba wenyewe. Ndoto ya kwanza ni adui anajipiga risasi mwenyewe ndotoni. Adui ambaye unamjua kimwili ni adui yako, au kiroho unamwona ni mtu adui, lakini anajipiga risasi baadaye ya kukupiga wewe. Jua ni roho ya kisasi kwake yeye mwenyewe. Ina maana amechimba shimo na ametumbukia, au silaha iliyokuja kukuangamiza imemwangamiza mwandaaji. Lakini cha pili, aliyekuwekea sumu kwenye chakula ndotoni, unashangaa yeye ndo anayekula chakula hicho. Sasa ukiona hivyo, jua ni kila mipango ya adui inayopangwa juu ya maisha yako Mungu anaibatilisha. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu kile cha Marko sura ya 16 mstari wa 17 anakuambiaje? Kwamba mtawekewa sumu kwenye chakula, mtakula lakini hamtokufa. Lakini pia ukisoma kile kitabu tu cha Kutoka 23:25, Mungu anakuambia atabariki chakula chako na maji yako na kukuondolea ugonjwa kati yako. Lakini ndoto ya tatu, anayetaka kukugonga ndotoni anapata ajali mwenyewe na anakufa. Ulishawahi kuona kuna mtu alikuwa na ajenda ya kutaka kukugonga labda na gari na pikipiki na chochote kile ndotoni, mara ghafla yeye mwenyewe anapata ajali na anateketea, lakini wewe unabaki ukiwa mzima. Jua moja kwa moja ni mipango ya adui imevunjika, imeharibiwa na silaha zake zimeteketea. Lakini nne ni pale unapoona unakimbizwa ndotoni na anayekushambulia unashangaa yeye ndo anayeshambuliwa na mbwa au mnyama yeyote mkali au simba. Hii ina maana kwamba mtetezi wako yu hai. Ina maana Mungu ameagiza malaika mlinzi kupitia kiumbe ili aweze kuzuia kila mipango ya waganga, wachawi, washirikina na maadui zako. Lakini tano, unashangaa dereva aliyekuwa anakuendesha anakupeleka usikojua, yeye anapata ajali, anateketea, wewe unaishi na haufi. Jua kila aliyepanga ili upate ajali atapata ajali mwenyewe, na kila aliyekuwa analenga akuteketeze, jua moja kwa moja kipigo kimemgeukia. Wengi duniani leo tumeokoka mambo mengi mengi tunayaona, mengi hatuyaoni, lakini Mungu anatulinda kupitia malaika zake, kupitia Roho Mtakatifu, kupitia damu ya Yesu na jina la Yesu. Wengi leo tungeshateketea, lakini kwa sababu ya upendo wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, leo tunaishi maisha bado hatujaondoka duniani. Kumbuka na kitabu cha ndoto na tafsiri zake na kujifunza namna ya kutafsiri. Wengi wanaokuwa na hicho kitabu leo wamepata matokeo makubwa. Usiache kututafuta kuja madhabahuni kama unahitaji kupata maarifa, ufungulivu na baraka, miujiza, ishara na maajabu. Lakini pia tuna vitabu, lakini pia tuna ushauri. Mamilioni ya watu wengi ambao wamemtafuta Yesu Kristo amejidhihirisha kwao Na umepata matokeo. Kumbuka kwa Yesu yote yanawezekana na utang'ara tu. I love you. We love you so much. Thank you for watching.